Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limewataka wazalishaji na watumiaji wa vifungashio vya plastiki visivyokidhi vigezo kusitisha matumizi yake kabla ya Disemba 31, vinginevyo watakumbwa na mkono wa sheria. Godfrey Monyo na taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na mkurugenzi mkuu wa NEMC Dr. Samuel Gwamaka wakati akizungumza na wazalishaji na watumiaji wa vifungashio hivyo, na kusema hata kama kuna changamoto katika matumizi ya sheria hiyo lazima itekelezwe kwanza.
NEMC na TBS hatuna nia ya kukwamisha biashara. Okay, wote tunajua kabisa kwamba kupitia biashara serikali inapata kodi, viwanda vikiendelea kufanya kazi vinatoa ajira. Kwa si nia ya TBS wala NEMC kwamba viwanda hivyo vifungwe. Lakini lazima tufike mahali ambapo tutachukua hatua kuhakikisha kwamba na vyenyewe vinafuata taratibu na sheria, viweze kuenda katika ushindani ambao ni wa haki. Kwa sababu kuna viwanda ambavyo sasa hivi vimekuwa vikitumia, wote tumeona kwamba kuna baadhi ya viwanda vilikuwa vikiweka maji haya kwenye maboksi, lakini baadaye ikabidi viache kwa sababu ushindani kwa upande wa plastiki ulikuwa umezidi.
Kwa upande wao, shirika la viwango nchini TBS kuhusu matumizi na ubora wa vifungashio hivyo na utoaji wa vyeti vya kuvitambua wamesema.
Kwa muda ambao umewekwa mpaka kumaliza hiyo, mpaka mwisho wa matumizi ya bidhaa hizo zinazotoka nje na zinazotengenezwa hapa ndani za plastiki, ambayo ni tarehe 31 mwezi wa 12, sisi tutakuwa tunashirikiana nao kwa wale ambao wanahitaji kupata certification ya bidhaa zao.
Nao jumuiya ya wafanyabiashara nchini kupitia katibu wao wamesema hawakushirikishwa na hivyo utekelezaji wa agizo hilo unakuwa ni mgumu kwao.
Shirikisho kwenye hili ambapo ndio tuna wadau wengi hao. Kwa hiyo ukiangalia watu wanaagiza, kwa mfano sisi watu wanaoagiza bidhaa hizi za vifungashio zimekidhi viwango, lakini hazina alama tu za ubora. Kwa hiyo hazina madhara katika utumiaji, lakini bado na zenyewe zimekuwa sehemu ya katazo. Kwa hiyo wakati fulani serikali inapotaka kufanya mambo yake ihakikishe inawafikia walengo wote mpaka wa chini, ili utekelezaji wake usije kuwa.
Nikiripoti kutoka ofisi za NEMC Mikocheni jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.